Alikiba, mipango yako sasa Crown Media. Sasa hivi tunaona kazi imeanza, watu wanasubiri vipindi vianze kuruka hewani sasa.
Naam.
What's the plan? Tunaona wapi?
Unajua impact kubwa sana ni kweli na nyinyi mnajua. Na watangazaji bora kabisa mashallah tuko nao, tumewachukua na lengo ni kuweza kutunza ile hadhira ya taifa, kuilinda, lakini kubwa zaidi kuwafikishia taarifa, burudani, kuwaelimisha, vile vile kutangaza utamaduni wetu. Sawa. Mimi kuiona ni nyinyi tayari mmeshaanza kuiona, ila mimi ni kuwaandalia kitu gani ambacho kitamfanya kila mtu aweze kuwa anahisi kabisa kwamba pale ndio nyumbani kweli kweli. Umenielewa? Sababu Crown ni nyumbani, slogan yetu lazima make sense.
Sawa sawa.
Lazima uhisi unataka kila kitu ili uweze kusikiza Crown, lazima uhisi kwamba kila kitu kiko pale. Exactly.
King, mimi nataka nikuulize kitu kimoja kwenye ile video ambayo tuliona umeiposti kwenye akaunti yako ya Instagram ikimhusu ndugu yetu BC wakati wa utambulisho, imeonekana kama katoka sehemu fulani hivi amechuka sana.
Kazi ya ubunifu hiyo.
Swali lake
Hiyo ndio kazi ya ubunifu.
Bado kuna watu wakawa wanaidescribe ile video wakisema kwamba labda kule alikotoka wamemtumia vibaya, hakuna chochote alichokipata, ndio maana King akaamua kutengeneza hii video ya design hii.
Alikuwa anateswa.
mimi labda kwa haraka haraka tu, hata ukiangalia bio ya Mwijaku anasema kwamba yeye ni actor, yeye ni mwigizaji. Lakini mwigizaji lazima uwe na kipaji cha kuigiza, lakini vile vile ubunifu ni muhimu. Kwa hiyo alichokifanya mimi naona, nimeona tu ni creativity kama tulivyofanya, kama alivyofanya Kikeke wakati na introduce. Lazima kila mtu anakuja na idea yake ya tofauti. Usijazie ulichojazia kwa kuwa usijazie ulichojazia, wala watu wanaweza wakatafsiri tofauti, lakini kweli ni kwamba nadhani ubunifu wake umempelekea yeye kufanya kitu kama kile cha kipekee.
Kutoka kwa watu, sio mimi, ni wenyewe ndio wameongea. Okay.
Lakini King, tukiona Crown Media imekuwa na nguvu sana, tukiona kuanzia kule Muheza iliweza kuweka hamasa ya kujaza idadi kubwa ya watu bila kutumia redio.
Yes.
Ni kipi kinaipa nguvu sana Crown Media?
Nadhani first of all ni ule utayari wetu kwanza, na image ya Crown Media imepenetrate kila sehemu. Nimepita sehemu nimekuta kuna watu wana ile logo yetu tayari. Yaani kwa miezi ya nyuma, mwezi wa nyuma uliopita, mtu ameweka katika duka lake, amebandika kabisa Crown Shop, Crown nini sijui, Crown something, na logo yetu na kila kitu. Kwa kwanza kabisa wamevutiwa na vile ile uniqueness yetu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata anachostahili. Of course media ziko nyingi, lakini unakwenda sehemu ambapo utapata thamani. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekwenda kuiongezea Muheza thamani, event yetu ya kwanza tulivyoifanya watu wakavutiwa. Umeelewa? Lakini vile vile creativity ambayo tunaionyesha katika mitandao ya kijamii watu wanavutiwa. Yoyote anaweza kuwa mwanafamilia hata kama yuko media fulani. Umeelewa? Because hapa ni nyumbani. So haimaanishi kwamba sisi tulichokifanya kwamba tu bora zaidi wengine, hapana. Ni uthamani ambao tunawapa watu.
Unaona gani?
Yeah.
Sawa. King, ukipokea comment za watu wakisema ameuza jina, anatumia jina lake lakini kampuni na kila kitu sio cha kwake, upande wako nini unakifanya?
Kuna kitu kinaitwa maisha.
Okay.
Maana maisha tu ni hapo of course. Lakini asijua maana usimpe maana.
Okay.
Unaelewa? Mimi sina, nitakuwa mpumbavu, nitakuwa mjinga sana. Nikianza ningesema bwana Crown ni yangu, na nini, bishane na watu. Sasa wewe nani amekuletea Crown?
Wanasema umeuza jina, kuna radio ambayo ilikuwa ya zamani, kwa hiyo
Jibu swali, nani kakuletea?
Nani amekuletea Crown? Mimi ndo nimewaletea Crown. Na kama kuna mtu mwingine pale ningemuona. Unaelewa? So la msingi nilikuwa ni ambition yangu pia, moja ya targets ambazo nilisema powerful, yani kitu powerful ambacho naweza kukiona na kitu ambacho cha kuogopa duniani, Mungu kwanza, lakini vile vile cha pili media. Sio, unaelewa? Muogope Mungu, cha pili media.
Media inaweza kukuweka uchi, media inaweza kukuvisha nguo, media inaweza kukutangaza kupeleka mpaka vichochoroni, media inaweza unaelewa? The power of media ni kubwa sana. Media inafanya sisi tunakula leo, si ndio? So yeah, so ni kitu ambacho tunafanya, nimefikiria kufanya kwa sababu ya uwezo wake.
Sawa, tukutoe kidogo kwenye media Alikiba, utuambie plani zako sasa hivi. Tuzo za muziki zinakuja TMA, na obviously wewe ni jicho la Watanzania wengi sana wanatazama kumuona Alikiba akinyanyuka na tuzo nyingi sana pale. Umezionaje kwanza maandalizi ya tuzo za TMA, lakini pia plani zako zikoje kuelekea kwenye tuzo za TMA?
Plani inakuwa iko planned kabisa, yani iko planiwa, umeelewa? Yaani kitu kinachokuja cha kwanza hapo mimi ni mpunga ambao nitaupeleka moja kwa moja katika benki yangu ya Stanbic. Umeelewa? Kwa sababu naona hapo ndio itakuwa safe zaidi. Tuzo inapokuja inakuja na hela. Japokuwa ile trophy unayoipata ni souvenir nzuri ambayo itakuwa vizazi na vizazi vyako, itakuwa kwenye bio yako na nini, watu watakuja kuona ulipata tuzo ya aina fulani. Ni nzuri kukaa katika library ya kila msanii, lakini watu wajitokeze. Kama kuna watu wa kuwapigia kura, pigie wasanii ambao wanakufurahisha, unawapenda. Umenisikia? Kwa sababu Tanzania inaonyesha kuna kipindi kulikuwa hakuna tuzo, lakini imeonyesha kwamba tumerudi tena na tunaendelea kuwaheshimisha wasanii. Sisi tulikuwa tumepata nguvu kupitia tuzo hizo hizo kipindi hicho. So, kuna vijana ambao ni kama wametokea, kuna wengine wamefanya mziki mpaka wamekuwa mastaa hawajapata tuzo. That's why ulisikia MARIOO akiwa anazungumza maskini wangu. Kwa hii sasa hivi inamtia nguvu hata MARIOO sasa hivi atakuja kuona matunda ya kile kitu chake. Sometimes lazima upate trophy hata kama unafanya kazi nzuri. Lazima atokee mtu akwambie bwana unafanya vizuri. Ndio unajisikia. So ni tuzo tunaziheshimu, tunaomba Watanzania wa participate kama kuna mambo ya kupigia watu kura wawapigie. Na mimi pia nipo. Ukipendeza utanipigia kura nishinde. So yeah.
Lakini Alikiba wanasema kwamba wewe unaamini kwamba unaamini kwa wale wenye majina, watu maarufu, lakini watendaji kazi watu wote tukiwaona ni wale wenye majina tu, hauamini chipukizi, wanasema hivyo.
Swali la mwisho.
Ni kweli wote.
Naamini chipukizi. Lakini vile vile na value watu ambao tayari wako katika uwezo wao. Kijana kama Pablo, siwezi kusema kwamba ni mbobezi katika hizi tasnia ya nani ya utangazaji. Hata wewe nimeshawahi kuona ukimhoji mtu una talent nzuri. Nimekuchunguza, nimekuona, sio wewe peke yako, kuna wengine. Kuna kitu watu wanataka katika nani ni creativity. Watangazaji wazuri wapo, lakini ubunifu. Ubunifu unapokuwa unaishi ndani ya your box, ndio yani wanasemaga when you stay on your comfort zone you cannot, huwezi kudiscover vitu vingine huko nje. So you have to get out of your, toka nje ya box yako, your comfort zone, kwa sababu hichi kichwa kina vitu vingi sana vya kufanya nje, kabla hata kama bado havijaanza kuonekana, lakini usisikie watu wamecreate kitu ni kwa sababu walitumia space ambayo haijatumiwa. Ubunifu wa simu mpya inayokuja au kamera, it means kwamba watu walifikiria wakatumia ile space ambayo haijatumiwa kichwani. So usikae ukajiona kwamba hautoweza kuinvent chochote. Una uwezo wa kuunda kitu kwa kutumia hicho kichwa chako sasa hivi ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Pitie shuleni au usipitie shuleni. Mfano nimejionea, yupo kijana ambaye alikuwa akiishi karibu na mimi nyumbani. Alitengeneza redio na hataki kwenda shule. Si unanielewa? Alitengeneza redio na anasikika kabisa, search kabisa, frequencies zinasikika. Zamani tuko wadogo na hajaenda shuleni, ilikuwa ni vita kupelekwa shule. So I believe kwa sababu ya experience niko nayo, you can do anything, anything you can do. Tumia hicho kichwa chako cha sasa hivi. So usikae katika your box, your comfort zone, kufikiria kwamba unafanya kama wengine wanaofanya.